Mambo vipi? Mambo vipi wewe ambao unaendelea kuniangalia kupitia Kijogoo TV? Eh bana, tunakutana tena katika kipindi chetu pendwa kabisa hiki hapa kinaitwa Outfit Check. Lakini leo bwana ni surprise kidogo eh. Lakini kumbuka kipindi hichi kinakwenda kwa udhamini mnono kabisa wa M&M Fashion and Hijabu, duka ambalo linapatikana Kibaha Shopping Mall hapa hapa kwetu Kibaha, ambapo ukiingia utajipatia nguo aina zote kwa ajili ya wadada na wamama, kuanzia habaya, magauni, lakini bila kusahau nguo za watoto na viatu vya watoto, mikoba ya kina dada kama hii hapa unavyoiona eh. Lakini unaweza ukaamini kwamba mkoba uko chini ya shilingi 30,000. Ni hivyo tu, fika dukani kwetu M&M Fashion and Hijabu. Eh bana, katika kipindi changu leo cha Outfit Check, leo ni surprise. Kuna mdada yuko nyuma hapo anachagua chagua nguo nini, kwa hiyo mimi nataka nije nimuite nifanye naye outfit check. Lakini kumbuka leo kuna zawadi, bosi ametoa zawadi katika duka letu ambalo linaitwa M&M Fashion. Kwa hiyo akijibu vizuri na akikubali basi atapata zawadi. Twenzetu tukajaribu kumuomba. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Da, umependeza.
Asante.
Da, samahani kama utakuwa ujali, tunaweza tukapiga story mbili tatu.
Bila shaka.
Sogea basi kwa hapa. Kameramani wangu, yes, amekubali jamani, amekubali. Na leo tunaenda kufanya outfit check. Ah, waambie watu naitwa nani?
Averina.
Averina, kwa nini uko hapa?
Nimekuja kuchukua nguo.
Asante sana. Hapa panaitwa M&M Fashion, lakini vile vile tuna mikoba na nini. Umejisikiaje kuwepo hapa?
Nimejisikia furaha.
Asante sana. Leo bwana, tuko kwa ajili ya kitu kimoja tu. Kuna kipindi changu kinaitwa Outfit Check. Tunataka kujua kuanzia juu mpaka chini umevaa bei gani. Uko tayari?
Nipo tayari.
Asante sana. Basi tuanzie juu au chini?
Popote.
Mimi naomba nianzie juu. Nataka kujua kitambaa hicho. Naona kitambaa hicho. Kitambaa bei gani?
Kitambaa nimenunua 10,000.
10,000 hiyo. Asante. Hapo naona kuna hereni. Bei gani?
10,000.
Hereni 10,000, kitambaa 10,000, jumla 20,000 hiyo. Asante. Tunakuja kwenye t-shirt
T-shirt nimenunua 15,000.
15.
Yep.
Asante sana. Ongeza sauti, twende kwenye suruali.
Nimenunua 10,000.
10,000. Inaitwaje?
Jeje.
Jeje. Tukishuka chini kabisa hapo, kameramani wangu, twende chini, twende chini. Chini.
10,000.
Zinaitwaje hizi?
Sendo.
Sendo 10,000. Asante sana. He. Asante sana. Tunaenda sehemu ambayo kidogo inakuwaga na utata. Sehemu hii hapo. Uko tayari kutupa ushirikiano?
Kiasi chake.
Watu wengi huwaga ni kuuliza ili swali wanashindwa kujibu. Mimi nataka kujua ndani umevaa bei gani?
Ndani nimevaa 10,000.
10,000. Jamani, 10,000 hiyo eh? Zingatia 10,000 hiyo. Asante sana. Da, bana, uko vizuri sana, uko vizuri. Waonyeshe watu, waonyeshe watu. Hem, geuka watu waone jinsi alivyopendeza. Jamani, cheki mdada mzuri alivyopendeza hiyo. Alivyopendeza. Yes. Mimi nataka nikuulize swali moja tu. Umeolewa?
Hapana.
Hapana. Na vipi akitokea mtu akutaka kuoa?
Sitokurupuka.
Asante. Kwa nini sasa? Kwa nini usitokurupuka?
Lazima tusomane tabia.
Lazima mtu awe na vigezo gani?
Mimi nazingatia sana upendo.
Awe na upendo. Sasa utaujuaje?
Nitajua kwa sababu nitaanzisha mahusiano naye, nitakaa naye, nitamjua kama ana upendo au hana upendo.
Asante sana. Ibana, kama ilivyo ada katika kipindi chetu ukipata bahati ya kufika dukani kwetu ambao panaitwa M&M Fashion and Hijabu. Katika duka letu ambalo liko Kibaha katika jengo la Kibaha Shopping Mall, unaweza ukapata zawadi. Dada, nataka nikwambie kwamba leo umebahatika kupata zawadi. Uko tayari kuipokea?
Kwa mikono miwili.
Hebu jaribu ku guess, jaribu kufikiria inaweza ikawa zawadi gani?
Nasubiri kuona kwa kweli.
Eh bana, sogea kwa hapa, sogea kwa hapa. Jamani, kama ilivyo ada, mimi nakwenda kutoa zawadi. Bana, bosi amesema tutoe zawadi na mimi leo nakwenda kutoa zawadi. Unaweza kufumba macho? Naomba ufumbe macho kwa uaminifu kabisa. Ukifumbua umekosa zawadi. Eh bana, jamani, nakwenda kutoa zawadi. Ni surprise, ni zawadi. Kwa hiyo atafumba macho alafu mimi nakwenda kutoa zawadi. Fumba macho dada. Jamani, panaitwa M&M Fashion and Hijabu. Na leo katika kipindi chetu cha Outfit Check leo nakwenda kumpa zawadi mteja ambaye ameweza kufika leo katika duka letu. Inawezekana wiki ijayo ikawa ni wewe. Fika dukani kwetu ujipatie zawadi kama huyu dada. Nakwenda kukabidhi zawadi. Get ready. Aya, asante, usifumbue, nyosha mikono yako mbele. Peleka karibu karibu kidogo mikono, usifumbue.
Nikikuwekea ndo unafumbua. Moja, mbili, tatu. Aise, asante sana. Sogea kwa hapa. Umejisikiaje?
Furaha sana.
sana Jamani, hivyo ndivyo ilivyo katika duka letu la M&M Fashion and Hijabu. Bosi wetu leo amekuzawadia zawadi hiyo hapo ya mkoba. Unawaambiaje wadada ambao hawajai kufika hapa?
Wafike watapata bahati kama mimi.
Jamani, hebu waambie wale ambao wanajua kama labda tuna feki, tunafanya uongo, waambie ukweli, wathibitishie.
Jamani, ni kweli nimegaiwa zawadi hii hapa jamani, hii hapa. Quality yenyewe sio uongo, naondoka nayo.
Asante sana jamani. Ukija katika duka letu la M&M Fashion and Hijabu ambayo inapatikana Kibaha Shopping Mall hapa hapa ndani, utajipatia zawadi. Ukikutana na sisi watu wa Outfit Check, tunazo zawadi nyingi sana, lakini bila kusahau pia tunazo perfume za wakaka na wadada. Tuna maduka mawili ambayo yako hapa ndani. Ukitukuta kwenye duka la perfume basi unaweza ukapata zawadi ya perfume au lotion au mafuta aina yote. Lakini vile vile tunazo abaya. Kameramani wangu, waonyeshe abaya hizo hapo kwa bei ndogo sana ya punguzo katika msimu huu wa sikukuu. Usiende Kariakoo, fika hapa ujipatie abaya kwa bei ndogo sana. Asante sana. Neno la mwisho la kumalizia.
Nawapenda wote.
Asante, ndivyo tunavyomalizia. Naitwa KIJOGOO na nyuma ya kamera alikuwepo mwanangu anamuita Breeze. Kipindi kinaitwa Outfit Check. Unaweza ukawa wa pili kupata zawadi au watatu. Get ready, mambo mazuri yanakuja. Asanteni sana.